Sasa nimkaribishe Profesa Dr. Mustafa Kiwes Omari Juma Kipanga, Taaluma Alwahid ya Asheikhul Kabiru. Anataka nimwombee dua ya Kihindi ili atakachokisema moja kwa moja kiingie kwenye nyoyo za wananchi wa Ndagoni, ili wananchi wa Ndagoni wakaambukize kwa wananchi wengine, hatimaye Mafia nzima kula kwa Dkt. Samia, kula kwa Kipanga, kula kwa madiwani wetu. Ndugu yangu, Allah miliki he, Allah chotne he, Allah mirizakina he, Allah makhuruki misakina he, zendeki melehahe, wachalo melehahe, cheromeke he dunia Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah miliki he dunia Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Qul la ilaha illa Allah huwa tufirihun. Dunia he meleki he. CCM oye! Kipanga oye! Mmemuona mbunge mtarajiwa wa Mafia? Mmemuona naibu waziri elimu, sayansi na teknolojia? Ndugu yangu mbunge mtarajiwa, kipenzi cha wananchi wa Mafia, ongea na wapiga kura wako.
Tumchagueni Juma Kipanga, jimbo tumpeni kwa kura kushinda. Tumchagueni Juma Kipanga, jimbo tumpeni kwa kura kushinda. Juma Kipanga, Kiwes Kipanga, oh Juma Kipanga, Kiwes Kipanga.
Wa Chama cha Mapinduzi kata yetu hii ya Ndagoni, pamoja na viongozi wote ngazi ya kata, matawi mpaka mashina, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Mafia na uongozi au viongozi wote walioambatana nao, waheshimiwa madiwani wetu wa viti maalum, Mheshimiwa diwani mwenzangu mzee wangu Halifa Jongo, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa Chunguruma na kata hii ya Ndagoni, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wangu, ndugu zangu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii ya adhimu na adimu, kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi, hatua, afya, tumeweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Pigeni makofi mingi kwa chama cha CCM tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, ninayo heshima kubwa sana kusimama mbele yenu leo kwa lengo la kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia tafadhali. Lakini kipekee niwaombe sana sana sana, sura hii iliyosimama mbele yenu sio ngeni, mmekuwa nayo ndani ya miaka 5. Nimeishi nanyi, nimefanya kazi na nyinyi, uadilifu wangu mnaujua, uaminifu wangu mnaujua, uchapakazi wangu mnaujua, lakini unyenyekevu wangu kwenu mnaujua. Wazee wangu niwaombe sana, itakapofika siku ya tarehe 29 asibaki mtu nyumbani. Wale ambao hawakufika hapa leo mkawape taarifa hizi kwamba tuna jambo letu Chama cha Mapinduzi, lakini tuna jambo letu Chunguruma, tuna jambo letu Ndagoni, tuna jambo letu Mafia. Mwende mkaniunge mkono kwa kauli moja itakapofika tarehe 29. Kura nyingi sana kwa Kipanga, kura nyingi sana kwa CCM. Hapo vipi? CCM oye! Lakini kipekee ndugu zanguni, amekuja mzee Jongo, amesimama mbele yenu. Jongo mnamjua, amezaliwa hapa, amekulia hapa, amelelewa hapa, anaishi hapa. Kwa hiyo mnamfahamu jua kwa mvua, mnamfahamu usiku mchana, mnamfahamu kwa huzuni na furaha.
Mnamfahamu namna gani ameishi na nyinyi kwa kipindi chote hiki. Leo ameomba ridhaa ya kuwatumikia ndugu zanguni, ili mambo yetu yapate kwenda sawa sawa. Niwaombe sana wazee wangu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, tusiende kupoteza kura zetu. Siku ya tarehe 29 tummiminie kura ndugu yangu Halifa Jongo ili awe diwani wa kata hii. Hapo vipi? CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, nimetanguliza utangulizi huo kwa sababu ndiyo ajenda iliyotuleta hapa. Leo tumekuja hapa Chama cha Mapinduzi kwa lengo la kuwaomba kura, kwa lengo la kuomba ridhaa ya kutumikia kata hii, ya kutumikia kijiji hiki, ya kutumikia jimbo hili, lakini kutumikia nchi hii kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Sasa kwa nini tarehe 29 tutoke tukamchague Jongo? Lakini kwa nini tarehe 29 tutoke tukamchague Kipanga? Lakini una sababu gani ya kutoka tarehe 29 kwenda kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan? Lakini kwa nini utoke tarehe 29 kwenda kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi? Iko sababu? CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, sababu zipo. Viongozi wamezungumza, lakini na mimi nitaongea machache yatakayohusu kata hii ya Ndagoni, yatakayohusu kijiji hiki cha Chunguruma, kijiji cha Gonge na kijiji cha Ndagoni peke yake. Hapo vipi? Nipigieni makofi tafadhali, nawaambia ukweli. CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, mwaka 2020 mlinipa ridhaa, mlinipa ridhaa ya kuwa mtumishi wenu kwa kipindi cha miaka 5. Nakumbuka uchaguzi ulifanyika siku ya tarehe 28, ilikuwa siku ya Jumapili. Mkafanya vema kukichagua Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zote kwenye kata hii. Siku ya tarehe 29 mwaka 2020 mwezi wa 10 nilianza ziara kutembea kijiji kwa kijiji kwa lengo la kuwashukuru, lakini kwa lengo la kuwaomba, kuja kuwauliza, kuja kujua nianze na jambo gani. Na kwenye vijiji vyote nilipita vijiji vyote 23 vya wilaya hii, vitongoji vyote 126, 39 nilifika kwenye kata zote 8, nilifika kwenye tarafa zote 2. Nilifika hapa Chunguruma nikawauliza tuanze na jambo gani. Ndugu zanguni, mlizungumza tuna changamoto kubwa tunayopambana nayo, tunakabiliana nayo sisi kama Ndagoni ni shule. Mlisema shule ya sekondari, lakini mlisema uduni wa miundombinu uliokuwepo kwenye shule zetu za msingi. Wazee wangu, ndugu zangu, miaka 5 imekwisha, miaka 5 imepita. Naomba leo nije kuwapa taarifa, naomba leo nije kudhihirisha kwenu ile kazi mlionituma ndani ya miaka 5 kuboresha sekta ya elimu. Ndugu zanguni, nimeitekeleza kwa 100%. Nipigieni makofi tafadhali. Ndugu zanguni, mwaka 2020 wakati naingia madarakani, wilaya hii ina shule za msingi 32 au ilikuwa na shule za msingi 32. Lakini ndugu zanguni, shule zile 32 nyingine zilijengwa toka mwaka 58, nyingine zilijengwa toka mwaka 90, nyingine zilijengwa toka miaka ya 80. Hali yake ilikuwa ni mbaya, hali yake ilikuwa ni duni sana. Hapo vipi? Wazee wangu, naomba niwape taarifa leo na ushahidi ni shule yetu ya Chunguruma ilivyokuwa mwaka 2020 ndio ilivyo leo. Madarasa yaliyokuwa 2020 ndio yalipo leo. Ndugu zanguni, kuna mabadiliko makubwa, lakini ndio kazi mlionituma. Naomba niwape taarifa, hakuna shule hata moja kati ya zile 32 hata moja ambayo hatukwenda kujenga, ambayo hatukuboresha, ambayo hatukuifanyia kazi. Leo ndugu zanguni, hakuna mtoto wa Mafia atakayesema hataki kwenda shule kwa sababu madarasa ni mabovu. Hayupo.
Labda atakuwa na sababu nyingine, sio sababu ya miundombinu. Hapo vipi? CCM oye! Nyinyi hapa Ndagoni, nyinyi hapa Chunguruma, hata shule yetu ya Chunguruma ilikuwa dhaifu hali, ilikuwa na hali mbaya, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi, tumefanya kazi kubwa pale. Na naomba niwape taarifa, hivi tunavyozungumza kuna jumla ya shilingi milioni 138. Shilingi milioni 138 ziko pale shuleni. Hata kesho, hata sasa hivi mtu anaweza kwenda akaangalia kwenye akaunti ya shule kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 5 mapya kabisa. CCM oye!
Tanzania, Mama Samia.
CCM oye! Hapo vipi? Taweza Kipanga wewe? Alafu anakuja mtu wa chama kingine asema naye ataka ubunge. Ubunge? Saba ubunge wa Dagoni huo. CCM oye! Hapo vipi? Milioni 138 ziko pale. Tunakwenda kujenga madarasa 5 mapya. Madarasa mawili ni kwa ajili ya elimu ya awali, madarasa matatu kwa ajili ya madarasa mengine ya juu. Na yale matatu mapya ambayo tayari tulishajenga tutakuwa na madarasa 8. Na kwa mujibu wa sera ya elimu na mafunzo ya ufundi ambayo tulipitisha mwaka 2023, kuanzia mwaka jana 2024, watoto wetu ambao wapo darasa la 3 mwisho wa kusoma shule ya msingi ni darasa la 6. Kwa hiyo miundombinu hiyo inatosheleza kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 6 pamoja na elimu ya awali. Watoto wetu wote madarasa hayo watakaa kwenye madarasa mapya. Yale mengine yaliyokuwa toka 58 mtaamua nyinyi Chunguruma myafanye nini. Hapo vipi? Huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tumefanya hivyo kwa shule ya Ndagoni, tumefanya hivyo kwa shule ya Gonge. Kwa hiyo kwenye kata hii kwa upande wa miundombinu ya shule za msingi sina deni, Chama cha Mapinduzi hakina deni, Daktari Samia Suluhu Hassan hana deni, na mzee Jongo hapa hana deni. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hapo hapo kwenye shule za msingi tulizikuta 32. Naomba niwape taarifa leo, ndani ya miaka 5 tumejenga shule mpya za msingi 5 kwenye maeneo ambayo yalikuwa na changamoto, watoto wetu wanatembea umbali mrefu. Hapo vipi? Mnazijua hizo shule? Nizitaje? Ukenda Sharaza, pale Sharaza watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu kutoka Sharaza mpaka Kirongwe. Sasa hivi hawatembei tena, tumegonga shule pale Sharaza. Hapo vipi? Mmeshafika Mwawani? Kule Mwawani kule watoto walikuwa hawawezi kwenda shule wakati wa masika, kuja Kifinge au Baleni. Tumegonga shule pale Mwawani. Ya ngapi hiyo? Ya pili hiyo msingi, sio? Mkenda pale Dongo, watoto kutoka Sikula, Kiombeni, Mfuluni kule walikuwa wakati wa mvua hawawezi kuja Dongo au kwenda Teleni. Tumekwenda kugonga shule nyingine pale Sikula. Hapo vipi? Ya ngapi hiyo? Pale Kilindoni Kigamboni, ile shule ya msingi Kigamboni ina wanafunzi zaidi ya 800. Ilikuwa sio rahisi wanafunzi wale kusoma kwenye shule moja. Tukaenda kugonga shule nyingine hapa eneo la Dawe Mlambani, inaitwa Mlambani. Hapo vipi? Ya ngapi hiyo? Ya nne hiyo. Lakini pale Kilimahewa, watoto wetu kutoka hapa Kilimahewa, kutoka kule Msufini, walikuwa wamerundikana pale katika shule ya msingi Kilimahewa. Zaidi ya watoto 1400 walikuwa wanasoma Kilimahewa. Walikuwa ni watoto wengi hawawezi kuratibiwa na kusimamiwa na shule moja. Tumekwenda kugonga shule nyingine pale Vunja Nazi. Ya ngapi hiyo? Dr. Samia oye!
Ama kweli Tanzania.
CCM oye! Hizo ni shule mpya kabisa ambazo zilikuwa hazipo. Lakini ukienda leo Bweni kule, watoto wetu walikuwa wanasoma kwenye shule mfano wa Pakacha. Mnalijua Pakacha? Au Dema? Mnalijua Dema? Tumekwenda kujenga shule kule Bweni, katika kijiji cha Bweni, shule mpya kabisa kwa ajili ya kuziba pengo ya ile shule ya Bweni. Kwa watoto wetu kule Bweni, kwenye zile shule 32 nilizozitaja, ile shule ya Bweni tuliiweka pembeni, tukaenda kugonga shule nyingine.
Ukenda Chemchem nako tuliweka pembeni ile shule ya Chemchem, tukagonga shule nyingine hapo. Ya ngapi hiyo? CCM oye! Hiko ndiko Chama cha Mapinduzi, huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi? CCM oye! Niseme nisiseme? Sekondari, wakati tunaingia madarakani 2020, kata mbili zilikuwa hazina sekondari, ikiwemo na kata hii ya Ndagoni. Naongopa hapo vipi? Baada ya miaka 5, wazee wangu, tukisema kwamba kata mbili zilikuwa hazina shule za sekondari, hii Mafia nzima ina kata 8. Kwa kama kata mbili zilikuwa hazina shule za sekondari, tafsiri yake sekondari zilikuwepo kwenye kata 6 tu. Kutoka tupate uhuru mpaka mwaka 2020, mnajua ilikuwa ni miaka mingapi? Kwa hesabu ya haraka haraka ni miaka mingapi? Miaka 60. Tumeelewana vizuri eh? Toka tupate uhuru 61 mpaka mwaka 2020 ni miaka 60. Hapa Mafia tulikuwa na shule za sekondari 6 tu katika kata 6. Ukipiga hesabu ya haraka haraka, chukua miaka 60 gawanya kwa 6, utapata ngapi? 10. Kila baada ya miaka 10 tulikuwa tunajenga shule hii moja ya sekondari. Kila baada ya miaka 10 ilikuwa inajengwa shule hii moja ya sekondari. Ndugu zangu, leo naomba niwape taarifa. Leo naomba niwape taarifa, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tumekwenda kugonga shule kwenye eneo ambalo hakuna Mtanzania, hakuna mtu wa Mafia alitarajia kwamba itajengwa shule Jibondo. Tumekwenda kugonga shule ya kisasa Jibondo yenye viwango vya kimataifa, ina mabweni, ina mabwalo, ina nyumba za walimu, ina maabara, ina madarasa, ina each and everything what you know. Hapo vipi? Hapo vipi? Ya ngapi hiyo? Ya ngapi hiyo sekondari? Ya kwanza hiyo, sio? Tukasema tunamalizia na kata ambayo haina shule kabisa, ambayo ni wapi? Ndagoni. Ipo haipo? Watoto wetu mwaka huu ni darasa wanaingia kidato cha ngapi? Kidato cha tatu. Kwa hiyo shule ilianza kutoa huduma toka mwaka 2023. 23 kidato cha kwanza, 24 kidato cha pili, 25 hii kidato cha tatu. Mwakani tunaanza kutoa kidato cha nne. Kwa hiyo hapa sasa changamoto ya shule ya sekondari katika kata hii haipo. Ya ngapi hiyo? Ya ngapi hiyo? Ndugu zanguni, kata ya Kilindoni. Kata ya Kilindoni ni miongoni mwa kata ambazo zina wanafunzi wengi. Wanafunzi wote wa sekondari wale wa kidato cha kwanza tuna wanafunzi 600. Lakini kati ya wanafunzi hao 600, 400 wanatoka kata ya Kilindoni. Walikuwa na shule moja tu ya sekondari ambayo ilikuwa haijitoshelezi pale Jitimai. Naomba niwape taarifa leo, tumekwenda kugonga shule nyingine pale Vunjanazi ya sekondari inayojulikana Rapta. Ya ngapi hiyo? Ya ngapi hiyo? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hivi sasa tunapozungumza tumeshagonga shule nyingine katika kata ya Kirongwe. Watoto wetu kutoka Jojo, Banja, pale Jimbo, Ngokwe sijui na maeneo mengine walikuwa wanatembea umbali mrefu kuja Kirongwe. Ndugu zanguni, tumekwenda kujenga shule katika kijiji cha Jimbo, shule mpya ya sekondari. Januari mwakani tunaanza form 1 pale. Ya ngapi hiyo? Ya ngapi hiyo? Niseme nisiseme? Pale Dongo katika kata ya Kilindoni tayari tunajenga shule nyingine, shule ya mfano, shule ya amali yenye thamani ya bilioni 3.1 kwa ajili ya vijana wetu. Ya ngapi hiyo? Ya ngapi hiyo? Tumeelewana vizuri eh? Inajengwa pale wapi? Pale Dongo. Ndugu zanguni, ndani ya miaka 5 tumekwenda kujenga shule ngapi? Nayo yenyewe mwakani pale Dongo inaanza kufanya mafunzo, inaanza kufanya kazi. Hapo vipi? Kwa hiyo ukihesabu sasa, tulizikuta shule ngapi? Tulizikuta shule 6. Tulipiga hesabu hapa kwamba kwa shule zile 6 kila baada ya miaka 10 tulikuwa tunajenga shule moja. Lakini ndugu zanguni, leo ndani ya miaka 5 tumejenga shule 5. In average wazungu wanasema kwa kila mwaka tulikuwa tunajenga shule moja. Hapo vipi? CCM oye! CCM oye! Hiyo ndio kazi mlionituma, Ndio kazi mliokituma Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Hivi tuna sababu yoyote ya kutompigia kura Dr. Samia siku ya tarehe 29? Kwa mambo haya, kwa wema huu, kwa uaminifu huu, kwa uadilifu huu, kwa hisani hii aliyotupa, tuna sababu? Tuna cha kumlipa Dr. Samia? Hatuna deni naye. CCM oye! CCM oye! Lakini hivi sasa niwape taarifa, haitoshi. Tayari Daktari Samia kwenye ilani hii tunakwenda kugonga shule nyingine kule Kanga. Watoto wetu kutoka Kanga wanaenda kusoma bweni, ni mbali sana. Kwa hiyo tunagonga shule nyingine sekondari pale Kanga, tunakwenda kugonga shule nyingine ya sekondari hapa Kiegeani, kwa lengo watoto wetu wale wa Utende na maeneo ya Malimbani wasije kwenye shule ile ya Kitomondo ambayo ni mbali sana. Hapo vipi? Lakini wakati tunaingia madarakani tulikuta shule zenye kidato cha tano na cha sita hapa ni moja tu, ambayo ni pale Kitomondo. Naomba niwape taarifa, shule yetu ya Kirongwe sasa tumeweka miundombinu, tumeweka mabweni, tumeweka bwalo la chakula, tumeongeza maabara, madarasa, nyumba za walimu. Shule yetu ya Kirongwe nayo ina kidato cha tano na cha sita. Kijana wa Mafia atasoma kidato cha kwanza mpaka cha nne, akifaulu kidato cha tano na cha sita atakwenda Kirongwe au Kitomondo au shule nyingine huko kwenye mikoa mingine ya Tanzania bara. Hapo vipi? CCM oye!
CCM oye!
CCM oye!